Kwenye jandoni leo tuna kitu kimoja tu. Unaweza kujiuliza kwa kuna watu unajua wenzetu wazungu, kuna baadhi ya vitu. Kuna watu wengine sehemu nyingine wao ni wanafiki, lakini kuna baadhi ya vitu wao wamevitolea ufafanuzi moja kwa moja na wameviona kwamba hivi vitu vipo kwenye jamii na hauwezi kuvitoa. Sawa, vipo, inabidi uishi navyo. Ni sawa sana corona. Huwezi kuitoa, inabidi uishi nayo, ukubaliane nayo na uweke sheria ambazo zitakufanya hivyo vitu. Kitu kimoja controversial sana ni ushoga. Kitu kingine ni biashara ya uchangudoa au ya kuuza miili. Sawa? Leo sitaki kuongelea kuhusiana na ushoga. Leo naongelea kuhusiana na biashara ya kuuza miili. Wenzetu wao walichofanya, umeona hivi vitu vipo. Kwa walichofanya, wametengeneza sheria kwa wale wanaouza miili yao, wanaofanya hizo biashara, kulipa kodi. Si unafanya biashara? Kitu chochote kinachokutengenezea pesa lazima ulipe kodi serikalini. Hiyo ipo. Ipo kisheria, ipo kwenye Biblia, ipo kwenye nini. Hiyo ipo. Kazi ya serikali ni kukusanya kodi. Ukifanya biashara, ukipata income tu kama mwananchi unatakiwa ulipe kodi. Haya. Lakini video hii ya leo naelezea kuhusiana na kwa nini biashara ya ukahaba. Tukisema umalaya neno kali kidogo, tunaweza kutumia ukahaba. Kwa nini biashara ya ukahaba haiwezi kaisha? Sawa? Biashara ya ukahaba haiwezi kaisha kwa sababu kubwa mojawapo. Sawa? Biashara kubwa haiwezi kaisha sababu kubwa mojawapo ni jinsi sisi wanaume tulivyo. Yaani wanaume wengi jinsi tulivyo ni tunatoa mbegu. Sawa? Tunarutubisha. Kwa hiyo kitu ambacho kipo miili yetu jinsi ilivyotengenezwa, yani ipo hivyo yani. Haiwezekani hata siku moja ile biashara ikaisha kwa sababu kuna soko. Soko lenyewe ni nini? Soko lenyewe ni wanaume. Sawa? Yes, soko lenyewe ni wanaume ambao ndio sisi. Kitu kipekee ambacho kipo ni kwamba mwanamume kuwa na mwanamke mmoja, hilo ni swala ambalo yani ni gumu kweli kweli. Sio kwamba haliwezekani, linawezekana na linawezekana kwa watu ambao wana matatizo. Mjue hivyo. Yaani ukimwona mwanamume na mwanamke mmoja tu, au anashiriki mapenzi na mwanamke mmoja, aidha mke wake hawezi achepukagi, ujue huyu ana matatizo. Yes? Au kama hana matatizo basi amejisacrifice kweli kweli. Haya. Hata wewe ukisema oh bwana huyo sijui nini mimi naye namjua, hakuna, umjui nyendo zake, wewe unamjua tu kwa mbele. Hata huyo mume wako ukiona mume wako ujue amejificha sana ili asikuonyeshe iko kitu. Na kikubwa ambacho watu wengi tunashindwa kuelewa ni kwamba hata kama mwanamume unachepuka, unachotakiwa ni kuwa na heshima na mke wako. Hutakiwi umuonyeshe. Kuwa na heshima naye, yani ajue kabisa kwamba hata akiambiwa na mtu mwingine kwamba mume wake anachepuka, akatae, aseme iko kitu ni uongo. Haya. Kwa hiyo tunakuja kuona hapa kwamba ni kweli ni vitu vingi sana ambavyo vinatokea katika jamii na mambo hayo mengine yanatokea, lakini haiwezi ukaisha hiyo biashara kwa sababu wanaume wengi hatuwezi kudumu na mwanamke mmoja tu. Kwa nini? Kwa sababu ukweli ambao upo ni kwamba wanawake siku zao za kuwa na hisia ni chache tofauti na mwanamume. Yaani mwanamke siku yake ile ya kuwa na hamu ya kufanya mapenzi ni chache mno. Zile siku zipo kama siku 8 hivi. Sasa ndani ya mwezi mzima siku 8 mwanamke ndo anakuwa na hamu ya mapenzi. Alafu mwanamume yeye siku zote anakuwa na hamu ya mapenzi. Unadhani kinachotokea ni nini? Kwa kitu kinachotokea hapo ndo unakuta mtu anafanyaje? Anachepuka. Na watu wanaochepuka ndo hivyo, wengine wanaenda iza kwa makahaba, wengine sasa wanakuwa na michepuko mingine, wengine wanaenda kubaka hadi kuku. Lakini watu wengi ambao sehemu nyingi sana ambao walikuwa wanajipozea ilikuwa ni kwa makahaba. Watu wanaendesha biashara ya kuuza miili yao. Na kwa nini? Sababu kubwa ni kwamba wanaume tupo hivyo. Nishatoa mfano wa mbuzi, ng'ombe na kuku, kwamba mafahali wawili hawezi kukaa zizi moja. Unadhani kwa nini? Yaani ipo hivyo yani. Wewe kama ukiona kwa wanyama ipo hivyo, unadhani kwa binadamu ipoje? Ipo hivyo nao, lakini sisi tumejiwekea tu ule utaratibu kwamba bwana mke wa pili, si mke wa tatu, si nini, lakini ipo hivyo. Yani hiyo Ipo kibiolojia kabisa. Tuachane na haya mambo ya imani, imani zingine haziruhusu sijui mtu kuoa mke wawili. Hizo imani ambazo haziruhusu kuoa mke wawili, wake wawili, hizo wamejiwekea tu watu wenyewe. Lakini hali ambayo ipo, ipo hivyo. Uumbaji ndo upo hivyo. Sawa. Wewe utafikiri utafanya nini, utafanya, lakini ipo hivyo. Utasema, oh bwana, mimi dini yangu hairuhusu sijui kuoa mke wawili. Yes, hairuhusu. Lakini mwanamume ipo hivyo. Na ndo maana kina Nabii Suleiman huko alikuwa na wake 700. Sawa. Mfalme Daudi huko alichepuka na nani, na mke wa nani wake. Unadhani kwa sababu gani? Kwa hiyo kuna vitu vingine yani usijifanye kujileta sijui mambo ya dini sijui nini. Hapana, yani ipo hivyo mwanamume, sisi tupo hivyo. Kwa hiyo ili kuweza kuepukana na haya mambo mengine, biashara ya ukahaba haiwezi kaisha kwa sababu watu wanaenda kujipoza. Watu wanaenda kupunguza hamu zao kule. Ndiyo mtu ana mke wake, lakini wanawake hawawezi kufanya mapenzi ndani ya mwezi mzima straight. Sawa, kitu kinachotokea ni kwamba wao wanakuwa na uwezo wa kudumu ndani ya muda fulani, ndani ya siku kadhaa, maana yake siku 8 kwenye mwezi, 8 days. Kwa ndani ya siku 8 ndo wanao uwezo wa kuwa na hamu. Zile siku 8 zikipita, hizo siku 8 maana yake inamaanisha zile siku za hot period, siku ambayo yai linapevushwa, zikishapita hawana hisia tena. Yaani ile kuja kufanya inakuwa tu kama nini? Kama wajibu, yaani wanatimiza wajibu wa ndoa. Jamani, hapa sitaki kuongelea kuna special case ya wanawake wale ambao wanasema wana ugonjwa kama wale wa kunani kuwa na hamu sana. Hapana. Hapa nazungumzia ile hali ya wanawake wa kawaida. Sawa. Kuna hiyo special case nitakuja kuizungumzia siku nyingine. Lakini ile hali ya wanawake wa kawaida, jamani, wanawake wa kawaida wapo hivyo. Yaani wanawake wa kawaida wapo hivyo. Hawezi hata siku moja kufanya chochote kile. Yaani ndani ya siku 8. Sasa wewe jifikirie, mwanamume kama mwanamume una hamu, sawa, una hamu labda siku kadhaa. Yaani maana yake yeye ile siku ya hot period yake ikifika, lile yai limeshakuwa limeiva, pale ndo anajisikia hamu. Kama wanyama wanavyokuwa. Mpaka kuna ule ute unatoka. Wanawake wenyewe wao wanauona unatoka, kwamba inaonyesha kabisa hapa yai limeiva kwa ajili ya kushika ujauzito. Sawa. Kwa hiyo ile hali ikifikia, kabla ya kufikia pale na baada ya pale siku 4 mbele na nyuma, na zipo mfululizo, zikishapita zile, hamu imekata. Hana hamu, hana chochote. Sasa kama mwanamume ukiwa unataka leo umepiga, kesho umepiga, kesho kutwa unataka tena, yeye atachukia na tena mnagombana, wengine wanagombana kabisa. Sasa unatakiwa ufanye nini? Kwa watu wengi, kwa busara, kwa mwanamume tulivyokuwa tuna busara, ndio tunatoka sasa tunaenda kwa sehemu ya pili. Kwa ndo watu wanajivinjari kwa machangudoa, kwa nani, ipo hivyo. Sawa, hiyo ipo hivyo. Shida kubwa ambayo tunayo ni kwamba watu wengi hatutaki kukabiliana na ukweli, mambo ya utandawazi yametujaa, culture ya watu wengine inakuja kutuathiri. Kuna siku nilikuwa namwangalia, kuna jamaa mmoja, yeye anasema ni Misri yule jamaa, ana nguvu za farasi 24. Yule jamaa ana nguvu za farasi 24. Ni jamaa moja pande moja la mtu. Sawa. Yaani ni nguvu ya farasi 24. Baba yake alikuwa na nguvu ya farasi kama sio 27 50, sina uhakika, nimesahau ile idadi ambayo alikuwa amehitaji. Kwa hiyo ana nguvu ya farasi 20. Marhaba, mjambo eh? Kwa hiyo yule jamaa alikuwa na nguvu ya farasi 24. Baba yake anasema alikuwa na nguvu kama farasi 27 au nilikuwa naangalia ile interview alikuwa anafanywa na kituo fulani cha runinga cha Misri. Na yule jamaa analipwa na serikali ya Misri, inamlipa. Yep, inamlipa. Yule jamaa ana wanawake wanne. Anasema kwa siku anafanya mapenzi mara ngapi? Kama sio mara 4, mara 16. Sina uhakika. Nisije nikana, kwa sababu niliangalia interview ile muda muda kidogo. Anasema kama sio mara 4, mara 16 na wanawake wanne. Unaona? Kwa nini? Kwa sababu yeye ana nguvu za ziada. Kwa maana yake hata uwezo wake wa kufanya mapenzi Ni wa ziada tofauti na hao watu wengine. Umeona? Lakini nimetolea tu mfano huyu jamaa. Yule jamaa alikuwa na uwezo wa kuvunja, yani coin kwa mfano 500. Sasa hii 500 ya coin ya sarafu anaipinda vizuri tu na anaivunja kwa mikono. Ana nguvu kweli kweli yule mchizi. Nilikuwa naangalia live, alikuwa anaivunja ile nani sarafu live na analipwa kwa sababu anasema nguvu zake wanaweza akazitumia vibaya. Kwa hiyo serikali kama serikali inamlipa, yani yeye anaendelea na shughuli zake na anapewa kwa ajili ya kutotumia nguvu zake vibaya. Uzuri yupo kwenye dini, kwa hiyo ni mtu mmoja very very humble yani. Yani ni safi sana. Okay guys, kwa hiyo kitu ambacho kipo ni kitu ambacho nilikuwa nataka nikiongelee na kukiongezea ni kwamba biashara hiyo haiwezi kaisha kwa sababu watumiaji wa hiyo huduma tu wapo wengi. Maana sisi wanaume tupo wengi. Na kwa nini? Kwa sababu kubwa kabisa ambayo ipo ni kwamba hatuwezi kuwa na mwanamke mmoja. Hiyo period. Yaani wewe eza kubali, eza usikubali, hiyo ipo hivyo. Na hiyo ipo kibiolojia. Yaani sisi ndo tumeumbwa hivyo. Sawa. Yaani tumeumbwa hivyo. Sasa hivyo vitu vingine ambavyo vinatokea au watu wengine wanakuja kuambia oh, mwanamke mmoja anatosha. Hatoshagi siku zote. Asikuongopee mtu bwana. Wewe utaongea tu hivyo hayo maneno ya kujifurahisha, lakini hatoshi. Na hatoshi kwa sababu za kibiolojia. Wewe muangalie ng'ombe kwenye zizi wakiwepo madume wawili kinachotokea nini? Hata bata tu wadume wawili na kinachotokea nini? Anaweza kuwa na wanawake hata 20 hapa, akija mwanamume mwingine ni mbilinge, wanapigana mpaka asubuhi. Kwa sababu hiyo ni kibiolojia. Yaani watu tumeumbwa hivyo. Tuachane na hizo stories zingine za uongo ambao upo unaopitishwa kwenye mitandao na watu tunashindwa kujua kweli. Haya jamani, kweni na siku njema.